DW Kinaga Ubaga.
Tanzania inafanikisha uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi ambao unatazama kama kipimo cha uchaguzi mkuu wa taifa hilo wa mwaka 2025. Uchaguzi huu ndio unafanikisha upatikanaji wa viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Mamlaka yenye kusimamia uchaguzi huu TAMISEMI inasema jumla wa Tanzania milioni 31.2 walijiandikisha kushiriki, ikiwa ni ongezeko kubwa ikilinganisha na mwaka 2019 ambapo walijiandikisha watu milioni 19.6. Leo ninaye hapa katika mawasiliano Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dotto Biteko, lakini pia yeye ni mbunge wa jimbo la Bukombe. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, karibu katika Kinagaubaga.
Asante sana.
Watanzania wanashiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa hivi sasa. Hoja, je, maandalizi yake yaliendana na matarajio ya wananchi?
Ndiyo, maandalizi yalifanyika kwa muda mrefu. Kama unavyofahamu, uchaguzi wa mwaka huu umekuwa na hamasa, umeanza kuzungumza toka mwanzo wa mwaka kabisa. Viongozi wetu wakubwa, rais wetu, makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wengine, viongozi wa vyama na hata viongozi wa dini walikuwa wakihamasisha watu kwamba tujitokeze, kujiandae kwa ajili ya uchaguzi. Na kubwa lilokuwa linajaribu kuzungumzwa mara nyingi wakati wa hamasa ni kuwa na kampeni za kistaarabu ambazo zitatuweka pamoja Watanzania bila kutugawanya na kutufanyia mambo ambayo yanaweza yakatufanya tukawa na tofauti kama nchi, tukavunja misingi ya umoja na mshikamano wa taifa letu.
Kama ilivyo katika maeneo mengine ya Tanzania, wewe ni mbunge wa jimbo la Bukombe mkoani Geita. Ule wito wa katibu mkuu wa chama tawala CCM wa Novemba 12 kutaka mamlaka za chaguzi kupuuza makosa madogo madogo ikiwemo madai ya kushindwa kuandika majina matatu au anwani ya mgombea na watu kuenguliwa, mmewashughulikiaje na kwa kiwango gani katika maeneo hayo?
Ndiyo. Ndiyo. Kwanza niseme kwamba katibu mkuu wakati anatoa maelekezo na upande wa wizara inayohusika na masuala ya serikali za mitaa nao walitoa kauli juu ya jambo hilo. Jambo hilo limefanyiwa kazi kwa sababu kwa kweli tungependa kuona kila mmoja anashiriki, na sababu ndogo ndogo ambazo kwa kweli pengine sio kubwa sana, haziathiri masuala ya kisheria. Ilikuwa muhimu kuona kwamba watu zisitumike kama kigezo cha kuwaengua watu, na kwa hiyo limefanyika kwa kiwango kikubwa, na bahati njema kwetu huku Bukombe watu wengi sana ambao walikuwa wamejaza fomu walirejeshwa.
Mpaka tarehe ya uchaguzi inawadia, rufaa zilizohusisha ukiukwaji wa taratibu au taratibu za uchaguzi hasa kwa vyama vya upinzani vimeshughulikiwa kwa kiwango gani?
Sasa hilo kiwango kwa maana ya takwimu naweza nisiwe nazo, lakini kwa kiwango kikubwa zile rufaa ambazo zilikuwa kwa kweli zina kasoro ndogo ndogo zote zile zilipita, labda tu zile ambazo wengine wanachagua wanajaza fomu pengine kwenye yale makundi ya wajumbe wa serikali za mitaa, unakuta mtu nafasi za wanawake, yeye ni mwanaume amejaza sehemu ya wanawake. Kisheria utakuwa kwa kweli unavunja hizo taratibu, pengine hayo ndio yanaweza kuwa mambo makubwa.
Mnashiriki uchaguzi huku kukiwa na malalamiko ya daftari la wapiga kura kuwa na majina yasiyo na sifa ya kupiga kura, wengine wamefariki dunia. Hili si jambo ambalo pengine linatazamwa kama fedhea? Maandalizi ya uchaguzi ni miaka 5, nikisema hivyo. Ukimalizika uchaguzi huu, uchaguzi unaofuata miaka 5 baadaye.
Ninachofahamu ni kwamba zoezi la uandikishaji lilianza na matangazo na kila chama kilikuwa na mawakala wake upande huo wa kuandikisha. Sasa inawezekana kuna mtu akasema hiki na kile. Sasa siwezi kuwa kwenye nafasi ya kusemea chochote kwa sababu pengine kwa moja kwa moja ninaweza nikawa nazungumza kitu ambacho pengine ni general overview ya mtu, na mimi nisingependa kueleza jambo ambalo ni kwa ujumla. Pengine kama kungekuwa na jambo specific na especially kwenye jimbo letu hili la Bukombe, ningeweza kulijibu kwa usahihi zaidi.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wewe ni afisa wa ngazi ya juu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi sasa, na hili linazungumzwa. Uchaguzi huu unasimamiwa na serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI. Kwa nini watu wasiwe na mashaka kuwa serikali inaratibiwa na CCM inasimamia uchaguzi ikiwa chenyewe kinashiriki? Yaani wanasema mchezaji yeye, mwamuzi yeye.
Sasa Sudi, hili ni jambo ambalo limekuwa kwenye mjadala muda mrefu, Na sio uchaguzi wa kwanza kusimamiwa na serikali za mitaa. Muhimu ni kwamba sheria ilifanyiwa marekebisho, wakateuliwa maafisa maalum wa kusimamia na vyama vingine vyote vilishirikishwa kwenye mchakato huo. Sasa tutakuwa tunarudi nyuma kujadili jambo ambalo lipo unless kuna kitu mahususi, lakini mimi ninachofahamu ni kwamba katika mchakato vyama vyote vilihusika na mchakato ulikwenda mpaka hapa tulipofikia.
Pamoja na serikali kuwa imetaja takwimu kubwa ya wanaojiandikisha katika uchaguzi huu, lakini mwamko wa ushiriki unaelezwa kuwa kama mdogo, na wewe utakuwa pengine utatoa ushahidi wako. Mnafanya nini pengine kuhamasisha ushiriki mkubwa wa watu katika chaguzi kama hiki?
Sasa sijui unatoa wapi hilo. Mimi nimeona watu wanakwenda kwenye mikutano wengi kwa wengi, kwa kweli ninaona vyama vyote viko vinakiona vyama vingine vinakusanya watu wengi, mwamko ni mkubwa, na sisi tuko huku ground tunaona watu wengi wanavyoshiriki. Sasa akisema mtu mwamko ni mdogo, itakuwa tu ni kwamba yeye pengine ana uchambuzi wake ambao naye ana haki ya kuwa na huo uchambuzi, lakini mimi ukiniuliza, mwamko ni mkubwa, mikutano ni mingi na mijadala mingi ukiiona hata kwenye social media space na media space kwenye nchi yetu, ni uchaguzi wa serikali za mitaa.
Labda watu wanahisi kwamba kwenda kwenye mikutano si kwenda katika sanduku la kupiga kura, yaani mtu akiulizwa saa mimi sipigi kura.
Sasa hizo ni hisia kwa sababu watu wanakwenda kwenye mikutano ukiwa unatarajia kuwa watakwenda kupiga kura, na ni wajibu wa kweli wa vyama vyenyewe na sisi wenyewe wawakilishi wa watu kuhamasisha watu waende kupiga kura. Hili ni jambo ambalo tunaendelea kulisema kwenye mikutano, kukumbushana na serikali ili ujue kwamba uchaguzi huu imeuchukulia kwa uzito wa aina yake, imefanya kila linalowezekana, hata kuitangaza siku ya uchaguzi yenyewe kuwa siku ya mapumziko ili kumpa nafasi kila mtu kwenda kupiga kura.
Uchaguzi wa serikali za mitaa unachukuliwa kuwa ngazi muhimu ya kuwashirikisha wananchi katika maendeleo yao. Serikali inahakikisha vipi kuwa viongozi wanaochaguliwa wanawajibika kwa wananchi?
Kwa kawaida tuna sheria, kwanza tuna katiba, tuna sheria, tunazo kanuni zinazotawala serikali za mitaa. Hizo ndizo nyenzo zinazotumika kwa ajili ya kumwajibisha kila mmoja. Hakuna mtu hata mmoja ambaye sheria zetu au kanuni zetu pamoja na miongozo tulionayo ambayo haitoi nafasi ya mtu kuwajibishwa pale anapokiuka taratibu. Kwa hiyo taratibu tulizonazo zinafanya kazi na zitaendelea kufanya kazi. Umeona kuna mahali ambako umekuta labda viongozi wameshiriki kwenye kuuza ardhi za vijiji, serikali zimechukua hatua na kuwachukulia hatua kuanzia ngazi za chini hata ngazi za juu pia.
Mwisho, uchaguzi huu unatoa funzo gani kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania mwakani, mwaka 2025?
Funzo kubwa ambalo naweza kuliona ni kwamba hamasa ya Watanzania kutaka viongozi wazuri inaendelea kuimarika, demokrasia ndani ya nchi yetu inaendelea kuimarika, na hata wagombea utaweza kuona kuwa wanaongezeka sana, kwa sababu watu wamejua maana ya kushiriki siasa ni nini. Unaweza ukaona kwenye jimbo kama la kwetu la Bukombe, zaidi ya watu 5,000 walijitokeza kugombea nafasi mbalimbali. Ni mwitiko mkubwa sana ambao haujawahi kutokea, na maana yake ni kwamba tunakuwa kidemokrasia, watu wameona kuna haja ya kushiriki demokrasia ya uchaguzi, na kwa hiyo funzo tunaloliona ni kwamba kazi kubwa iliyopo ni kuleta maendeleo kwa watu. Kwa kweli watu wanapima maendeleo, wanapima yale yaliyofanyika na kudai huduma kutoka kwa viongozi au kwa wale waliowachagua. Hilo ndilo jambo kubwa ambalo tunaliona kwenye uchaguzi huu.
Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bukombe mkoani Geita, lakini pia waziri mwenye dhamana ya sekta ya nishati, Dotto Biteko. Nikushukuru kwa kushiriki Kinagaubaga na niwatakie heri katika michakato yote ya kidemokrasia ya Tanzania.
Asante sana, nakushukuru sana Sudi. Asante sana kwa kunitafuta na pole kwa kuhangaika hivyo kwa muda mrefu.
Asante sana na asante kwa kutusikiliza wewe msikilizaji wa DW. Mimi ni Sudi Mnette.